Ya mchezo kama tulivyoona au ulivyoonekana, ya tulikuwa na nia ya kutaka kufanya vizuri, lakini ilishindikana, na nikiri kwamba kilicho tu cost zaidi ni inaonekana wazi kabisa tiredness, kwa sababu nakumbuka mechi iliyopita tumecheza siku ya Alhamis na timu ya Yanga, tumetumia nguvu kubwa sana kuweza kuwakabili. Tumesafiri umbali mrefu, tumekuja tuna siku moja mbili za light training, na ndio maana ukiangalia game kwamba tumeweza contain first half vizuri tu, second half wenzetu wametuzidi na experience ndio ikatupa shida. Watu walikuwa wanashambulia, tunachelewa kurudi on time, matokeo yake wakatumia nafasi, na ndio maana hata wachezaji ambao walikuwa hawajafunga siku nyingi leo wamepata nafasi ya kufunga kwa sababu walikuwa wanapata space. Sasa kama tungekuwa tuko vizuri nadhani isingetokea matokeo haya. Wenzetu wamekuwepo hapa kwa muda mrefu toka last wiki nzima wako hapa, sisi tumesafiri, tumecheza mechi ngumu, tumerudi hapa, tumekutana kitu kama hicho. Lakini niseme kwamba niwapongeze vijana wangu wamefanya vizuri. Second half tumejaribu, tume attempt, tumepata goli moja, na tungekuwa na umakini zaidi pengine tungefunga zaidi ya goli moja. Lakini niseme all in all ni kwamba ni matokeo ya mchezo, tunawapongeza Simba wameshinda na wametumia experience yao kuweza kupata na kutumia nafasi ambazo wamezipata.
Asante mwalimu kwa maelezo hayo, na sasa niwakaribisha wanahabari kwa ajili ya maswali.
Yeah. Kwa sababu kwanza lazima timu ishuke daraja. It's not Ruvu Shooting ama timu. Kushuka daraja ni kwa mujibu wa kanuni, lazima timu zitashuka daraja. Kwa hiyo kama umeandikiwa kushuka utashuka hata ukifanya vipi. Lakini niseme tu kwamba sisi tumecheza mechi ngumu, sio mechi nyepesi. Mechi na Yanga ngumu, mechi na Simba ngumu. Kupata matokeo Simba hapa ambapo hajafanya vizuri katika mechi zilizopita sio rahisi kwa timu ndogo kama Ruvu. Lakini niseme tu kwamba bado tuna nafasi ya kuweza kujirekebisha. Tuna display yetu inaonekana, nafasi tunazitafuta tunazipata. Kikubwa ni kujaribu kuzitumia zile nafasi ambazo tunazipata, na kwa sababu tuna mechi nyumbani tuhakikisha sisi tunapata pointi, kwa sababu tukipata mechi mbili tatu na sisi tutasogea juu zaidi, kwa sababu timu karibu ni nyingi zimeshikamana hapa hapo 25, 24, 23, 22. Kwa hiyo bado tutapambana kupata matokeo mazuri katika mechi zinazofuata. Shida kubwa inakuja na ni utulivu katika kutumia ile eneo la tatu la kushambulia. Kwa hiyo tunakosa umakini na utulivu katika kufanya finishing. Na hilo jambo tunakuwa tunalifanyia kazi sana kila siku katika training. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ni aina ya mchezaji mwenyewe kuwa na quality ya scoring, kwa sababu kufunga it's not like ni mtu kuwa na confidence ya scoring. Sasa inawezekana unashindwa kuwa na confidence kutokana na jinsi ambavyo mwenyewe hujiamini kama unaweza kufunga. Lakini kweli ninavyosema tunatengeneza nafasi nyingi, lakini utilization inakuwa kidogo shida. Sasa kufunga ni art, wakati mwingine ni art ya mtu. Umeona ile confidence, kujiamini kama naweza nikafunga, anafunga. Ukiangalia hata trend ya wachezaji wetu hakuna mtu amefunga magoli matano, magoli mangapi, lakini nafasi nyingi tunazipata tunapokuwa tunacheza. Yaani nilichokisema hapa sio, sijasema kama safari ndefu, nimesema uchovu wa safari. Hata wewe ukitoka hapo kwenda Mwanza kwa basi ukifika huwezi kuwa fresh kama ulivyo sasa hivi. Kwa hiyo yani kwa maana ambayo sisi tunaelewa sports ni kwamba ile trend hata ya mpira wenyewe umeuona. First half it was good. Kama tuliweza contain second half, first half. Lakini second half kadri time ilivyokuwa inakwenda wachezaji walikuwa wanachoka. Sasa what is the sign of it? Hiyo ni sign, ni kuonyesha kwamba watu wanafatiki.
Asante mwalimu.
Shukrani.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.